Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni kuhusiana na swala nzima la muziki. Game ya Bongo Flava imechangamka, tunaona ngoma zinatoka, trending imeshikiliwa namba 1 mpaka 3 na Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo vimetufanya sisi tumtafute Abikubanga, moja kati ya mashabiki nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini ni supporter mkubwa pia wa msanii Harmonize, ili aweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwenye upande wa entertainment Tanzania. Abikubanga, mambo vipi?
Fresh mzee wangu na alhamdulillah.
Kama kawa. Uko fresh?
Mungu anasaidia ndugu yangu, tupo.
Bana, ongereni sana kwa sababu tunaona kila kukicha mambo yanaenda poa.
Yeah, of course mambo yanaenda vizuri. Yeah, ingawa watu wako busy sasa hivi na mambo ya politics. Watu wanafuatilia maisha yao sasa hivi. Yeah, lakini it's not bad. Pia burudani zinaendelea na zinafanya vizuri, yeah.
Okay. Bana, Harmonize ameachia ngoma na Ibra. Hii imesababisha taharuki kubwa sana. Watu wengi hawakutarajia kwamba Harmonize angefanya kazi na Ibra kwa muda huu. Wewe kama shabiki wa Konde Gang, hichi ambacho kilitokea, Ibra kuondoka Konde Gang, kuwepo na maneno ya ukakasi kati ya Ibra na Harmonize, Ibra akitoa lawama zake kwa Konde kwamba kuna namna alikuwa aishi fair pale Konde Gang, na Harmonize kutangaza kuachia ngoma ambayo amemshirikisha Ibra. Kwako umeipokeaje kama shabiki, lakini kuna kipi cha ndani zaidi ambacho kimemfanya Harmonize kumshirikisha Ibra kwenye ngoma hii?
Kwanza kwenye akili ya kawaida tukiangalia unahisi ile nyimbo amefanya sasa hivi. Ile nyimbo ina maana ilikuwepo tu kwenye maktaba yao. Umeshanielewa. Ile sasa hivi ndio ameamua kuiachia. Na kwa upande wangu mimi, kwa uwezo wangu mdogo kufikiria kwenye muziki, ninachokihisi mimi amefanya vile Bigi. Kwa sababu labda namuona dogo anafanya ma interview mengi sana, mwisho wa siku katika hayo ma interview muda mwingine naona kama anaongea vitu kidogo tofauti na hisi kwa yeye anavyoona, umeona? Kwa labda anafanya vile kudumisha upendo tu, watu waone kwamba dogo hata kama anaongea shit au kuna muda mwingine anakuwa anateleza, lakini mimi sina shida naye. Yeah, of course.
Lakini wewe umesupport na kubless ile kazi.
Yeah, nimebless kwa sababu si wamekutana wasanii wawili ambao wote wanafanya vizuri na ni familia, of course, yeah.
Okay. Unahisi kwa upande wa Ibra kibiashara iko sawa?
Ibra kibiashara mpaka sasa hivi kwa jibu ambalo yeye mwenyewe ametupa ni kwamba haiko sawa, kwa sababu hajaongea chochote, lakini ukimya pia ni jibu. Ya, kama kakake ametoa ile nyimbo amerelease na ameappreciate bado ukubwa wa Ibra, uwezo wa Ibra, lakini hajarespond kitu chochote, hajapost ile nyimbo wala hajapost kile kitu ambacho amekiposti brother yake ambacho alikuwa anamsifia na nini, umeshanielewa, kuwa talented na nini, umeshanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kibiashara hakijakaa vizuri, kwa sababu kama kingekaa vizuri tungeona Ibra na support. Yeah.
Wanaosema kwamba alichofanya Harmonize kwa Ibra ni unafiki, au unaweza kuwajibuje?
Mimi kwanza mpaka leo huwezi amini, kuna muda sijajua unafiki maana yake ni nini, yani linatumikaje hilo neno? Yaani unafiki ni nini? Kuongea uongo, kufanya, yani unafiki ni nini? Sijaelewa.
Yaani maana unafiki unakuwa unamaanisha kwamba nje unajifanya unampenda mtu, lakini kumbe huku ndani umpendi na unamfanyia vitendo ambavyo si vizuri.
Okay. Sasa hilo swali zito, nafikiri hilo swali anaweza kalijibu mwenyewe Chinga. Lakini mimi siwezi kusema Harmonize ni mnafiki kiukweli. Yeah, kwa sababu kama angekuwa mnafiki asingeweza kumtoa, umeshanielewa, asingeweza kumsimamia tokea huko mwanzo. Inawezekana ikawa hii ni njia tu ya kumuongezea safari yule dogo, umeshanielewa. Yeah, kwa hiyo mimi swala la unafiki hapo kwangu mimi nalitoa, naona alipo swala la unafiki.
Okay. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kwenye peji yako siku hizi ni kwamba ni kama umekuwa mtu ambaye unatoa support sana kwa Ibra na umekuwa labda ukimsifia Diamond Platnumz. Na hicho nimeona nikutafute leo kwa sababu leo pia nimekiona kwa Ustaz Juma na Musoma amefanya kitu cha namna hiyo, na wewe na Ustaz ndio ambao mlikuwa mmebaki kwa upande wa Harmonize, nyinyi ndio mlikuwa majeshi ambayo yanamtetea Harmonize mitandaoni wapi. Na naona hapa kati mlifika tu hadi mkawa kama mnatupiana maneno hivi na Mr Pimbi, kwa sababu yeye ni kama alijingua Konde Gang. Lakini nyie pia tunaona mnaenda kwenye safari ile ile ya Mr Pimbi. Sasa hivi mmekuwa mkimsifia Diamond. Leo hii Ustaz Juma na Musoma anasema kwamba kwa kweli mtu wenye matunda haukosi kupigwa mawe, Diamond apewe sifa zake, apewe maua yake. Nini ambacho kinaendelea? Mmezinguana na Harmonize au nini ambacho kipo?
Unajua kwa mimi simuongelee mtu mwingine yote, najiongelea mimi. Kwa mimi kwa upande wangu labda imekuja kushtusha watu kutokana na mazingira ambayo mimi nilikuwa nimejiwekea labda. Yaani haijazoeleka mimi kuonekana na mpost Diamond.
Lakini dunia bro, hapa duniani tunapita tu, umeshanielewa?
Yeah.
Au kama mtu mtengenezee chuki, umtengenezee chuki mpaka tushindwe kuzikana. Umeshanielewa? Kwa sababu leo hii imetokea bahati mbaya ameanza kutangulia yeye, mimi naenda kuzika msiba wa Diamond, watu sasa wataona wewe mnafiki tu.
Ndio.
Umeshanielewa? Miaka yote tunakuona unamponda Diamond mtandaoni, leo unajifanya unakuja kumzika. Umenielewa? Kwa ile picha nzuri, sio wote wa Tanzania, sio wote vijana tunatafuta na nini, umeshanielewa? Kwa mimi nimeamua tu kwamba nimsifie Diamond na hautakuja kuona hata siku moja namuongelea vibaya Harmonize. Na sijawahi kumuongelea vibaya Harmonize mpaka sasa hivi. Hata nikiongea naongea kwenye ile hali ya kukosoa tu.
Sawa.
Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo mimi naona tu watu wameshtuka kuona mimi na post Diamond, lakini mimi nilichokifanya ni kwamba na please Diamond kama niliwahi kumkosea, kwa sababu Diamond ameniblock bro. Umeshanielewa? Diamond ni mpambanaji miaka mingi sana kwenye game.
Sawa.
Umeshanielewa? Amekutana na watu wangapi? Amekutana na mauzoza mangapi? Umeshanielewa? Mpaka anakuja ananiblock na mimi abikubanga, manake kuna namna ambavyo nimemkwaza. Umeshanielewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenyewe nimekaa nimeangalia nimeona sio issue. Umeshanielewa? Kwa nini watu chukiane? Umeshanielewa? Ukiangalia huyo Simba mwenyewe mimi nasema ndo mtu ambaye anagawa followers. Kama kweli unataka kupambana mtandaoni, unataka kwenda na wewe, unataka kufanya biashara zako, uongeze followers, au kama umchukie Simba. Umeshanielewa? Ya, Simba huwezi kumchukia kama unataka ufanikishe kweli. Kwa sababu mimi nachokiona ukiwa upande ambao mimi nipo, watu kuna namna ambavyo wanakutafsiri, yani wanakuona kama muasi, kama mtu fulani mpinzani, unajua ile. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba kama kweli unataka riziki, basi haina budi kupambana na Simba. Ya.
Kwa sasa hivi wewe kwa Diamond Platnumz watu wasitarajie tena yale maneno ya Mwambino sijui nini.
Mimi kwanza sijawahi kumuita Mwambino. Labda Sadala of course, na ili neno mimi nilisikia kwa King. Kuna siku moja King aliliongea, mimi nikalipenda. Of course mimi nilikuwa kama tu kulichochea chochea, lakini ni neno ambalo nilimsikia King katika matani yao, kwa sababu wale ni ma legend wote, ni mafaza, umeshanielewa. Hivyo vitu vipo tu kwenye muziki, umeshanielewa. Ya, mimi kama nimelipenda naendelea kulitumia, lakini sidhani kama lina tafsiri mbaya sana, hapana, umeshanielewa. Ya, kwa mimi nitamsupport Diamond sasa hivi na sitamchukia na sitakuja kuongea kitu chochote kibaya kwake. Yeah.
Okay, una lipi la kumwambia labda shabiki wa Konde Gang ambaye kuanzia baada ya interview hii atakuita wewe, atakuita labda wewe muasi, atakuita labda mamluki?
Mimi nahisi kila mtu ana maisha yake, umeshanielewa eh? Na kila mtu kuna kitu ambacho ana focus kwenye maisha yake, umeshanielewa eh? Yeah, mimi nilikuwa namsupport Konde, lakini sijajua kama itafika siku watu watanitafuta na ma interview itafikia kwa hivi, umeshanielewa. Nilikuwa nafanya tu as shabiki, lakini baadaye nimeona ma interview, nimeona hivi, nimeona he, kumbe naweza kuwa kweli. Sasa ile hali ya kufikia kwamba unaweza kuacha shughuli zako zingine ukafanya kitu cha kumsupport mtu, maana yake hapo kuna mazingira fulani lazima uwe unaangaliwa, kwa sababu kuna shughuli ambazo unaziacha sababu yake yeye, yani umeshaingia kwenye mfumo bila kujielewa, umeshaelewa.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana sasa hivi nimeona haina haja ya kumchukia msanii yoyote, kama mtu anafanya vizuri lazima niendelee naye sawa tu bro, umeshaelewa. Kuna kufa na kuzikana, sisi ni bado vijana, umeshaelewa.
Okay.
Yeah.
La kumalizia kwako Bikubanga ni kwamba kama nilivyokutajia ngoma ambazo zilitoka, imetoka Sela ya Alikiba, imetoka pia hiyo Friend sijui nini Friend ya Harmonize, na Diamond ameachia mikwaju mitatu, lakini trending sasa hivi inaonekana kama Simba ndo ambaye yuko pale juu kabisa.
Hasa vitu vya trending vinatokeaga tu hivyo bro. Yaani inategemea na upepo, muda fulani umetoa ngoma kali wewe zitaenda, muda fulani umetoa ngoma kali yule zitaenda. Kwa sababu ukitoa Diamond, kabla Diamond nyuma yake hapa alihiti Mbosso, umeshaelewa, naye aliweka mikwaju kadhaa ambayo yote anafanya vizuri na nini. Kwa hiyo ni trending tu. Sasa hivi ni muda wake kweli, Simba anafanya vizuri, ngoma kali ametoa fresh.
Okay.
Lakini kutafika muda atatokea msanii mwingine naye hivyo.
Lakini katika magoma yote matano ambayo yametoka pakati, wewe unahisi ngoma kali, yani kwa ukali ule, tusiseme kwa trending, tuseme kwa ukali, unahisi ngoma gani kali sana?
Sasa iko kitu ndo ambacho sasa hivi naamini hata Diamond mwenyewe anakipinga, umeshanielewa? Yaani issue sio kali bro, issue watu watapenda nini? Ya, yani ukitaka kusifiwa kwamba umeimba ngoma kali utachelewa. Fanya biashara.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema ngoma kali ngoma fulani, lakini ngoma inayopendwa sio hiyo, ngoma inayopendwa ngoma fulani ambayo sio kali wala nini, lakini inapendwa kutokana na maudhui ya hiyo nyimbo yake.
Sawa. Basi mimi nikushukuru kwa.
Haina noma mwanangu, mimi no love.
Asante.